Kawaida ukiangalia kipindi cha kwanza, of course kwa makosa ambayo walikuwa yanatokea kwenye safu ya ulinzi ya Yanga, lakini pia na ukiangalia makosa ambayo yalikuwa yanatokea kwenye safu ya ulinzi ya Kagera, pengine kipindi cha kwanza hata goli 7, yani timu zote zingeweza kufunga kutokana na makosa ambayo walikuwa wanafanya safu za ulinzi. Ukizungumzia upande wa Yanga, moja kati ya mapungufu yaliyokuwa yanaonekana kwenye kipindi cha kwanza, of course ndio watu walikuwa na haki ya kumzungumzia Mukoko Tonombe kwa sababu mwalimu leo alimchezesha chini, umeona Zawadi Mauya alikuwa amecheza na Faisal. Kwa hiyo katika eneo la holding midfield palikuwa pana mapungufu makubwa yaliyokuwa yanapelekea eneo la zaidi ya mita 20 kabla ya safu ya line ya mwisho ya ulinzi kuwa wazi. Na sababu unaona kwa mfano hata goli la kwanza au ile goli la pili ambalo of course upande wa kulia kule Kibwana alikuwa kapanda, inapigwa pasi ndefu, ana dribble mtu mita zaidi ya 20 mpaka anaingia ndani ya 18 yard, bado hakuna mlinzi aliyemfuata. Hayo ni miongoni mwa mapungufu ambayo yalipelekea kutoa nafasi mwanya mkubwa, kwa sababu kumbuka pia falsafa ya mwalimu Mecky Maxime siku zote huwa ni kuchezea mpira. Kwa hiyo walikuwa wanapiga pasi mpaka wanafika, kitu ambacho kilikuwa kinatoa nafasi kwao. Lakini pia kwa upande wa Yanga of course ndio walikuwa wanafanya mashambulizi, lakini nafasi ambazo walikuwa wanazipata bado eneo la kumalizia ilikuwa ni changamoto. Na kipindi cha pili, moja kati ya vitu ambavyo inaonekana kwamba hayakuwa mabadiliko sahihi ni kumtoa Sapong, kwa sababu Sapong utakumbuka achilia mbali assist, lakini ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana ukaa na mpira ukiachilia mbali assist, lakini pia kuwasumbua walinzi wa Kagera Sugar. Lakini alivyomtoa kumwingiza Ditram Nchimbi, yani uliona kabisa jinsi ambavyo safu ya ulinzi ya Kagera ilivyoanza kurelax kwa sababu ya kutokuwepo kwa Sapong. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu ambayo tactically mwalimu ameonekana kukosea, kwa maana ya kumweka holding midfielder Zawadi Mauya, lakini pia kipindi cha pili kumtoa Sapong kumuingiza Ditram Nchimbi. Pengine labda hata angetoka Faridi kama Ditram Nchimbi, of course determination na uwezo wake wa kukimbia na mpira, iwe ni pembeni iwe ni kulia, huwa ana uwezo mkubwa sana wa kusababisha magoli. Kwa hiyo pengine labda angetoka Faridi au hata angetoka Kaseke, lakini kumtoa Sapong ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa na manufaa zaidi kwenye safu ya ulinzi ya Kagera Sugar kuliko ni manufaa ambayo Yanga alikuwa anayatarajia.
Ingizo la Mukoko Tonombe limeonekana kuleta faida kwa Yanga pengine katika sehemu ya ukabaji, lakini pale ambapo ameingizwa Haruna Niyonzima, unazungumziaje?
Of course ni kweli Mukoko Tonombe alikuwa umeona, yani baada ya kuingia ilionekana kwamba kuna kitu kimezibika, kwa maana ile migongano eneo la holding midfield ni eneo ambalo huwa halihitaji soft football, kwa maana ya mpira wa rahisi. Ndio eneo ambalo huwa linakuwa lina physical battle, ndio eneo ambalo huwa linakuwa na migongano mingi. Sasa migongano huwa ni moja kati ya vitu ambavyo huwa lazima mtu awe na character hiyo. Kwa hiyo Mukoko Tonombe alionekana kweli kuweza kuziba lile eneo, lakini kwa Haruna Niyonzima unaona anaingia, sio Haruna yule, hata fitness level yake imeonekana kwamba yani hakuwa katika kiwango kile ambacho alikuwa ambacho kinachotoka, kwa sababu unaingia karibuni pasi tatu mfululizo zote, unaona kuanzia pasi ya kwanza anaharibu, pasi ya pili anaharibu, zile pasi zake chokonozi ambazo huwa anapiga pasi elekezi bado hazikuonekana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo inawezekana pengine labda pressure ya mechi leo ilikuwa ni kubwa, kwa sababu mechi iliyopita kule Mbeya ilionekana kwamba yani walikuwa na matokeo makubwa kabla ya matokeo yenyewe kupatikana. Kwa hiyo ile sare iliwalazimisha kuwa na pressure. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea kuwa na pressure ni pamoja na ile mechi iliyopita. Kwa hiyo hata alivyoingia Haruna bado yale mahitaji ya Haruna Niyonzima, ule uwezo wake haukuonekana katika kipindi ambacho alichoingia.
Mlipili ameonekana sana kuisumbua timu na viungo watatu ambao mwalimu Mecky Maxime aliwatumia pale mwanzo dakika za kwanza, dakika ya kipindi cha kwanza ameonekana kuwasumbua Yanga.
Sio tu Mlipili, Seseme pamoja na yule Mzanzibari ambaye alikuwa pale kwenye safu ya kiungo, viungo watatu ni miongoni mwa falsafa ambazo Mecky Maxime huwa anatumia, kwa sababu siku zote Mecky Maxime huwa ni muumini wa uchezeaji wa mpira na hasa anapocheza katika uwanja rafiki kama uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kinaeleweka. Kwa hiyo Yanga, mwalimu alikuwa anatakiwa awe anawatambua Kagera Sugar jinsi ambavyo huwa anacheza, kwa hiyo anatakiwa aingie na strategy ambayo angeweza kucounter. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza kwa kweli mwalimu Mecky Maxime na hasa kwenye eneo la attacking alikuwa amefanikiwa, hasa safu ya kiungo, kwa sababu anao viungo ambao ni wachezaji wa mpira na huwa of course ndio falsafa ambayo wamekuwa ni muumini wa falsafa hiyo. Kwa hiyo kwa Mecky Maxime hapana shaka ndio falsafa ambayo huwa anaisimamia.
Na kwa kipindi cha mwisho kabisa.